Na kulifanyia vitu ambavyo vitakuwa ni alama ambayo inaweza kuwa remarkable kwa vizazi vinavyokuja.
Mada kuu ilikuwa swali ambalo linasema utaifanyia nini nchi yako, na hapa nipo na mmoja kati ya vijana atajitambulisha na kisha anaweza akatuambia yeye kama yeye ameifanyia nini nchi yake mpaka sasa, au kama hajaifanyia chochote anaweza akasema na malengo gani na nchi yake.
Haya bwana, shukrani sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Yohana Kikula. Miongoni mwa vijana ambao tumepata bahati ya kushiriki katika hili kongamano la vijana, kongamano ambalo kwa lina hoji, lilikuwa linatutaka kutoa yale ambayo tumeweza kuyafanya kwa taifa. Nitaifanyia nini nchi yangu kama ulivyouliza, lakini pia kama kuna vitu ambavyo nishafanya, nipende tu kusema kwamba tayari nimesha kulitumikia taifa kwa mujibu wa sheria. Mimi nimepita jeshini kwa mujibu wa sheria, nimekaa jeshini miezi 3 ambapo nilifundishwa uzalendo kwa taifa, lakini pia nimelijenga taifa kwa miezi 3, moja kati ya mchango wangu kwenye taifa. Lakini pia nimeshiriki katika kuhakikisha kwamba na sapoti na kuhakikisha shughuli za serikali zinafanikiwa kama ambavyo inatakiwa, kwa sababu nimeshiriki katika kujiandikisha kufuatia uchaguzi wa serikali za mitaa. Tayari nipo qualified, naweza nikasema kwa ajili ya kupiga kura tarehe 27 Novemba. Lakini pia mimi ni Mtanzania ambaye ninafuata na kutii sheria za nchi. Kwa misingi ipi? Ninayo kadi au kitambulisho cha NIDA ambacho ni haki yangu kukipata, lakini pia ni wajibu wa kukifuatilia ili kuweza kupata identity mimi kama Mtanzania. Kingine, nashiriki katika shughuli mbalimbali za serikali, moja kama hii ambayo leo umenikuta hapa, lakini pia mimi bado ni mwanafunzi. Wajibu wangu ukiachana na nyumbani kule ambako nimetoka kwamba ninatakiwa kusoma, nina wajibu wa kuhakikisha kwamba taifa linapata wasomi ambao watakuja kuwa msaada baadaye. Kwa hiyo ninategemea kupitia elimu yangu kwa kila ambacho ninakisomea nitakuja kulifanyia taifa langu makubwa kwa miaka ijayo, pale tu ambapo nitakuwa nimequalify na nitakuwa tayari kwa ajili ya kulitumikia taifa. Japokuwa bado niko masomoni, lakini napambana kwa kadri ninavyopata nafasi kushiriki katika kulijenga taifa na kulifanyia vitu ambavyo vitakuwa ni alama ambayo inaweza kuwa remarkable kwa vizazi vinavyokuja.